Kinachoendelea bado ni yaliyotokea kwenye uchaguzi wa Uganda.
Mm, mm.
Pale Uganda, kumbuka ufanyika uchaguzi Januari 15 na Jumamosi ikatangazwa rasmi kwamba Yoweri Kaguta Museveni ameshinda tena kwa zaidi ya 70% akimshinda mpinzani wake wa karibu Robert Kyagulanyi Bobi Wine.
Mm. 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 Mm.
Na utaratibu ndo unasubiriwa sasa, masuala ya kuapishwa na nini, mambo yaweze kwenda.
Mm. Mm.
Museveni jana anaibuka anasema hata zile alizopata ni chache sana, alistahili kupata nyingi mno.
Bwana Museveni jana amezungumza.
Anasema kwanza chama chake kupata ushindi kwa sasa ni jambo la kawaida kwa sababu ndio chama maarufu Uganda, lakini pia hakutaraji kupata kura chache vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema ule ni ushindi mwembamba.
Kwanza yeye mwenyewe anashangaa kwa jinsi anavyopendwa, napataje kura asilimia 70, 75, 74.
Anasema napataje kura 70% na kitu? Anasema ni chache mno.
Bwana ndo ameibua mijadala mikubwa sana mzee Museveni, kipindi ambacho watu wanajua kwamba uchaguzi ulivyokuwa kama ulikuwa hauna uhalisia.
Kipindi ambacho watu wanajadili kwamba imekuwaje Bobi Wine apata kura chache, yeye kapata nyingi.
Yes.
Yeye anasema yani hizi ushindi mwembamba sana.
Kwanza kuna kitu amekizungumza cha muhimu, anasema kwamba chama chake cha NRM kina jumla ya wanachama milioni 21. Kwa hiyo yeye ana mtaji wa wanachama milioni 21. Na anasema katika wanachama ambao wapo tayari kupiga kura kama kushiriki katika uchaguzi takriban wanachama milioni 12 mpaka milioni 10. Sasa katika kura ambazo wamezipata, kwa sababu jumla ambazo wamepiga kura ni hiyo watu milioni 11, karibia asilimia 52.3. Lakini kura zake ambazo amezipata, amepata kura chache ukilinganisha na idadi ya wanachama wao ambao wapo kwenye chama chao cha NRM. Anasema chama chao kina jumla ya wanachama hai milioni 21. Kwa hiyo anashangaa, anasema kwamba kwa sababu kulikuwa kuna hiyo matatizo ya kiufundi ya wanachama wa chama chake
Milioni 21 wanachama hai. Kwa maana hiyo waliojiandikisha huenda wote ni wa kwake.
ni wa kwake. Anasema sote wa kwake, anasema kwamba
Sababu idadi waliojiandikisha milioni 21 na wanachama wake milioni 21 wanachama hai.
21
Kwa maana yake alitarajia wote wawe wa kwake na wakampe kura wote.
wakampa kura. Kwa anasema kwamba ameshangaa sana na ametuma ujumbe mzito sana kwamba yeye kushinda ilikuwa ni swala tu la muda. Na kwa kweli ameisifu rekodi yake ya uongozi ya namna gani kama kiongozi mkuu wa nchi au mkuu wa taasisi za serikali amekuwa akiongoza nchi katika hali ya usalama na hali ya udhibiti katika mambo mengi, masuala kwa mfano ya uchumi, masuala ya kijamii, kuzindua miradi mipya kwa mfano katika nchi ambayo itaenda kugusa maslahi makubwa ya wananchi husika wa Uganda. Lakini hatua hiyo inakuja baada ya mpinzani wake Bobi Wine kuendelea kupinga matokeo ya nchini Uganda. Na Bobi Wine ukitazama ameendelea kuzishutumu mamlaka za Uganda kwamba ni kama matokeo ambayo mwenyewe anaita kwamba matokeo ya kupikwa. Lakini kwa mzee Museveni kumtazama katika hotuba yake ameendelea kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, ameendelea kuvishukuru waandishi wa habari, amesema viongozi wa dini kutazama kwamba wameweza kuwajibika kwa nafasi zao kuhakikisha kwamba Uganda inakuwa sehemu salama. Lakini kuna hoja vile amezungumza kwamba anasema bado hivi vyama ni vyama ambavyo kama vya kupokea maelekezo toka nchi za magharibi ambacho vinataka kama kuja kuharibu utulivu wa nchi ya Uganda. Kwa hiyo hotuba yake ukitazama imestaajabisha kwa sababu imekuja kuelezea mtazamo wa public opinion, kwa maana kwamba maoni ya umma katika uchaguzi na uhalisia wake kama kiongozi na kama mkuu wa chama na kiongozi na rais wa nchi ni tofauti na mtazamo wa watu wengi. Kwa sababu unaposema kwamba kura ambazo umezipata ni chache, alafu mtu akiwaza kwenye kampeni, mbona kama mzee Museveni kama alikuwa hapati uungwaji mkono huo mkubwa ukilinganisha na mpinzani wake Bobi Wine? Mbona kama Bobi Wine kwenye mikutano yake ilikuwa ana sometimes anazuiwa kutazama, vyombo vya ulinzi vinamuingilia na kuweza hata kuwatawanya wafuasi wake na wanachama wake kwenye mikutano. Inakuwaje kauli hii anasema kuweza kuonyesha uhalisia, yani kile ambacho kinachotokea kwenye mikutano na hali halisi ya matokeo katika uchaguzi. Kwa hiyo jana ukitazama ameweza kuzungumza na wanachama wake, ukitazama wamemsifu na kumpigia makofi kwamba mzee, kazi yako uliyoifanya ni kubwa, imetukuka, unapendwa na wengi kama ulivyosema hawajapiga kura.
Katika uchaguzi.
Kwa hiyo anasema kama watu wangepiga kura wote mpaka ile saa 5 saa 6, anaamini angepata ushindi mkubwa zaidi kutokana na rekodi yake ambayo ameiweka tangu alivyochukua nchi, nasema katika, kwa sababu anajenga hoja tangu mwaka 2021 nchi ilikuwa kuna misukosuko mikubwa ya kiuchumi, ya kisiasa, uchumi wa kimataifa, masuala ya vita. Kwa hiyo yeye ameweza kuendesha nchi katikati ya mawimbi au makubwa ya kiuchumi na ya kisiasa duniani.
Nimefuatilia taarifa za waangalizi mbalimbali. Mwanzoni kabisa Jumapili ilitoka taarifa ya AU, lakini pia nimeona taarifa ya EAC. Ni kama taarifa fulani laini zinaonyesha wazi kwamba ni kama nusu wameridhika na uchaguzi. Mfano, taarifa ya ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yenyewe imepongeza Uganda kwa kuendesha uchaguzi mkuu wa Januari 2026 kwa amani, huku ikiibua changamoto kadhaa ambazo wenyewe wameziweka kama kiufundi na kisheria ambazo zinahitaji kurekebishwa kwenye chaguzi nyingine. Sasa katika taarifa ya awali ujumbe huo ulisema uchaguzi uliendeshwa chini ya mfumo thabiti wa kikatiba na kisheria unaozingatia viwango vya kikanda na kimataifa na kidemokrasia. Waangalizi 58 wa EAC wakiongozwa na Balozi Eda Mukabagwiza wa Rwanda walipelekwa katika maeneo yote ya nchi hiyo kushuhudia zoezi la kampeni, upigaji kura, kuhesabu na kujumlisha matokeo katika vituo 184 vya kupigia kura. Wanasema fresh.
Yes, na kimsingi ni kwamba unajua mapimo ya uchaguzi, kwa mfano wao waangalizi wa kimataifa na wa ndani wamekuwa wakijaribu kuangalia dhana nzima ya ushindani. Unajua kuna mfumo wa vyama vingi au kuna mfumo wa demokrasia, kuna dhana ambayo inaitwa dhana ya ushindani wa vyama vingi, ambayo dhana imekuwa ikitaka kwa mfano kuwe na wadau mbalimbali wadau wa kisiasa ambao labda chama tawala, chama cha upinzani kuweza kuwa sehemu ya mfumo wa uchaguzi. Sasa ukitazama ripoti kwa mfano ya AU na ripoti za East Africa Community kwa mfano na commission nyingi zinatoa hiyo ripoti kwa sababu kulikuwa kuna huo ushindani. Ushindani wa nini wa kisiasa, kwa sababu si wagombea wote walikuwepo, hakuna aliyezuiwa. Bwana amefanya mikutano, of course amefanya mikutano kwa mbinde, kwa harass nyingi, kukamatwa, sometimes kupigwa, kuzuiliwa, lakini tayari alikuwa sehemu ya mchakato wa uchaguzi.
Ya mchakato,
Kwa sababu wanapokuja kuandika ripoti, okay, wapinzani walikuwepo, ndio walikuwepo.
ndio
Uchaguzi ulifanyika, ndio ulifanyika.
ulifanyika.
Watu walifanya mikutano, walifanya mikutano. Kwa hiyo sasa ripoti yao inakuwa ni tofauti kama wale wapinzani labda wasingekuwepo. Ukitazama. Ndio maana wanasema kwamba kuna baadhi hawapingi ushindi wa Museveni. Wanasema kuna baadhi ya changamoto za kisheria kwamba labda vyombo vya ulinzi na usalama visiingilie, visiwakandamize wapinzani, visiwakamate.
Changamoto za kiufundi na kisheria.
Kwa hiyo ukitazama dhana ya demokrasia sasa, kwa mfano kama Uganda inakuwa ina apply. Na watu wengi wanajua wafahamu. Kwa mfano Uganda ni mojawapo ya nchi ambayo wapinzani wapo wengi bungeni.
Kweli.
Wengi sana kuliko hata Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hiyo sense, kuna mtazamo kwamba Mzee Museveni amekaa muda mrefu mamlakani. Lakini yeye anajenga hoja kabisa kwamba wapinzani wamekuwa sehemu ya nini? Bungeni. Kuna bunge zaidi ya 100. Kwa kushinda mpinzani Uganda sio issue. Lakini hoja msingi ni kwamba je, taswira ya Mzee Museveni imekuwa ni taswira ya muda mrefu madarakani. Kwa sasa ripoti za AU, ripoti za Afrika Mashariki, na nimeona kwa mfano viongozi wenzake wamempongeza kuhakikisha kwamba sasa wanamtakia kila la heri katika safari yake ya miaka mingine mitano, ili mwisho wa siku aweze kuwahudumia watu wa Uganda na aweze kuwapelekea mafanikio katika masuala ya kiuchumi na
Madarakani.